Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Tunamshukuru sana Mungu kwa namna tunavyoendelea katika kazi na kufuata maelekezo kaza kaza. Lakini pia niko hapa kwa kuongea kusudi moja tu ambalo ndilo tumaini langu na tarajio langu katika Kristo Yesu. Namshukuru sana Mungu kwa ibada na maelekezo tunayopewa tukiwa kanisani. Namshukuru Mungu sana sana sana. Kuna elimu iliyopita kwamba usiinue mikono kirahisi. Kiukweli tu kabisa, kwa mimi sitainua mikono kwa namna zozote, kwa ugumu wowote. Yaani nitaabudu karundi konyoka mpaka matokeo yatokee. Naamini kabisa Mungu aliyenisaidia hatashindwa. Ni Mungu anayeweza, ni Mungu asiyeshindwa. Nitaanzia wapi? Nitaanzia hatua hii kutoka kwenye uteja na kuwa mtumishi. Nitatokea wapi? Nitatokea kwenye ushuhuda. Najua kwamba Mungu hashindwi. Mungu aliyenitoa kwenye uteja. Nilikuwa ni mtu niliyekwama sana. Sio historia tu au story tu fulani za kwenye Biblia. Huu ni ushuhuda halisi wa maisha yangu. Ni mtu ambaye nilikuwa teja, niliyeshindikana, niliyekuwa kibaka, niliyekata tamaa, niliyekuwa mwenye tamaa ya mali, mwenye tamaa ya fedha. Lakini Mungu aliuhuisha moyo wangu kutumia watu wake. Akanituliza moyo sana. Nakumbuka, sijasahau. Sijasahau, sijasahau nilipojaribu kuacha dawa za kulevya, yaliyonikuta, yalinikuta mambo ambayo kiukweli niseme namshukuru Mungu sana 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 sana. Kwa sababu ukikosa dawa za kulevya, ukikosa tu zile, machozi yanatoka, makamasi yanatoka, kiuno kinauma, mgongo unauma, yani kifua kinauma, macho yanauma, makamasi yanatoka, machozi yanatoka, ukilala unaumwa, ukiamka unaumwa, ukijifunika blanketi joto, ukijifunua baridi, yani mpaka unaliona jua, ila ukivuta tu ile kiu inaisha. Lakini ashukuriwe Mungu wa Baba Mbarikiwa, ambaye pamoja na hayo alijitoa, hakuogopa hatari, hakuogopa kuchukiwa, hakuogopa kwamba mimi yapi yatanikuta. Yeye bado alisimama kusema kuwa hivi inawezekana. Hivyo nami ninasema kwamba sitainua mikono kirahisi kwa adui, na nina uhakika na huyu Mungu niliye naye, sababu ni Mungu aliyenitoa matopeni, aliyenitoa pachafu, mtu ambaye niliyekataliwa na wengi, niliyeshindikana mpaka kwa ndugu zangu. Lakini naamini kabisa kuanzia hapa naenda hatua nyingine. Yaani kutokea hapa nitaabudu mpaka nitokeze matokeo. Yaani kuanzia hapa naenda mbele, hatua moja mbele, kutoka kwenye uteja na kuwa mtumishi na kuwa hivi nilivyo. Hata kama kifedha siko vizuri sana, lakini naamini kutoboa, watu walitoboa bila fedha, watu walitoboa, watu walitoboa, watu waliweza, waliweza, watu walikuwa wanavaa ngozi, watu waliweza, waliweza, walikuwa wanaishi maporini, waliweza. Mimi naitazama Biblia kama ilivyo. Sitazami mtu anavyonitazama. Najua mimi kushindwa sitashindwa. Japokuwa nayaweza machache, lakini yako mengi ambayo watu wanayatarajia hayo, lakini mimi sio tarajio langu. Tarajio langu ni kwa nini niliokolewa. Kama Musa alivyokuwa mtu mzima, alipokuwa mtu mzima aliondoka kwenye ufalme. Sio kwamba alikuwa hapendi raha, alikuwa anafikiri kwa nini alizaliwa kwenye ufalme alafu yeye sio ndugu zake wale. Kwa alikuwa anatafakari hiko na kuja kujua kwamba hawa ndo ndugu zake wanaoteswa. Alijua kwamba mimi nina lengo, nina picha, nina mtazamo wa kuja kuwa nani. Ndio maana alienda, aliona afadhali akapate mateso na watu wa Mungu, lakini sio yeye ajifurahishe tu kwa kitambo. Aliona afadhali akapate mateso ya muda kidogo na watu wa Mungu ili aje kula raha ya milele na baadaye uzima wa milele. Kiukweli mimi namshukuru Mungu, nitaanzia hapa na nitasimama kwa ushuhuda na nitakwenda na ushuhuda na ushuhuda. Najua mateja wengi ni kazi kuokoka, lakini wa kwanza mimi naiona njia, na pia itakuwa ni sababu hata wengine kujua ya kwamba inawezekana. Ninaamini sana, ninaamini sana hizi ibada kama zimenibadili mimi, kwa mwingine inawezekana. Nitaanzia hapa, nitachimbua vitu, nitatafuta njia. Najua baba yangu ambaye ananipa elimu hizi, yeye ni mtu ambaye kiukweli alifanyika msaada sana kwangu, na mpaka leo hii ufahamu umeongezeka sana, nimebadilika sana sana, sio kidogo. Sikuwa hivi, nilikuwa muoga, nilikuwa ni mtu ambaye nimekata tamaa, natishika kwa vitu vidogo, lakini sio hivi leo, sio hivi leo. Sijaishika Pentecost, sijaishika dini, nimemshika Yesu kamili aliyenitoa mateka. Hivyo naamini, hivyo naamini, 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 naamini hakuna kwake linaloshindikana.
Toka kwenye hatua ya kukata tamaa vile, ya kushindwa vile, kwenye machozi yale, yani unalichungulia kaburi afu unatoka na kuwa hivi nilivyo. Naamini kabisa mbele mbele kitaeleweka. Siinui mikono kirahisi, sitainua mikono kirahisi. Haikuwa rahisi kwangu, haikuwa rahisi. Hivyo naamini mwingine itawezekana, itawezekana. Kama sio mimi basi kwa mwingine, ila naamini nitatokea popote, nitafanya lolote, nitapitia wapi kwenye ushuhuda na kufuata maelekezo. Nje na hapo sioni Mungu mwingine ambaye ataweza kunisaidia kama nilivyosaidika. Iko njia, yuko Mungu asiyeshindwa. Amen.